Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji, karibu leo tena kupitia Gospel on Air. Kwa majina yangu naitwa Judy Njole. Unaendelea kubarikiwa na mambo mengi na mazuri kupitia Gospel on Air. Nikushukuru sana wewe ambaye unaendelea kutufuatilia, kutufollow kwenye page yetu ya Instagram, pamoja kuangalia vipindi na kubarikiwa sana. Leo niko na J-Sisters na hapa ndani ya studio amekuja kuwakilisha mmoja wa grupu la J-Sisters. Kama ambavyo unafahamu, hapa katikati ametoa kazi kadhaa za kuweza kutubariki sisi sote. Kwa leo utafahamu vitu vingi sana kutoka kwake. Nikaingia YouTube nitazame mambo yakoje kupitia YouTube. Nimekuta viewers wengi sana wamependa ile video yao ya Nipokee pamoja na video zingine ambazo ziko YouTube pamoja na baadhi ya interview ambazo wanazifanya lakini zinawekwa YouTube. Nimetazama, nimeona subscribe ni wengi, kwa hiyo nimeona impact yao katika mziki wa Injili pamoja na mziki kiujumla, kwa sababu watu wengi sana pia wanapata nafasi ya kujifunza kutoka kwao. Mimi nikukaribishie kwako leo hapa ndani ya studio za Praise TV ili uweze kubarikiwa na kufahamu mengi sana na mazuri kupitia Gospel on Air. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana Judy.
Jisikie uko nyumbani.
Asante sana.
Kuna kipindi nilikuwa na kuona uko busy sana, unasafiri, unaenda huku na kule, labda ulikuwa unasafiri sana kwa ajili ya vitu gani?
Ndio. Okay. Kuna kipindi ndio nilikuwa niko busy kwa sababu ni mfanya biashara, nina biashara ambazo nazisimamia na biashara za kikundi na pia biashara binafsi. Kwa hiyo nikiwa naalikwa sehemu mbalimbali kwa ajili ya business tours. Ndio.
Vizuri sana. Na mimi kama Judy nimefuatilia makundi mengi sana ya gospel mbalimbali.
Ndio.
Yapo mengi sana. Kuna Glorious, kuna nini. Lakini pia tukiachana na hayo makundi ya watu, wapo pia watu binafsi ambao wana majina makubwa sana.
Ndio.
Lakini nikawafuatilia nikaona wengine hawana vitu vya kujivunia kupitia mziki wao ama pia wakiachana na mziki vitu wanavyofanya.
Yes. Ndio.
J-Sisters bado wadogo lakini mna biashara nyingi na mnajituma kweli kweli kwenye biashara.
Ndio.
Imekuwaje mpaka mkajikita sana kwenye biashara?
Kwa sababu kwanza niseme kwa sababu tumeliheshimu neno la Mungu ambalo linasema mshike sana elimu, usimwache aende zake. Na tumesoma, watatu wana masters, mimi ndo na nipo nakimbilia kuanza masters yangu.
Ndio.
Ndio. Kwa hiyo tumeona ni vyema kufanyia kazi yale ambayo tukiwa tumesoma.
Yes.
Sasa mimi nimechukua masuala ya biashara na dadangu mwingine amechukua business na pia wengine wawili wanapenda biashara. Na pia neno la Mungu pia linasema kwamba Mungu atabariki kazi ya mikono yako.
Yeah. Yes.
Ndio.
Vizuri sana. Sasa mimi nakuja kwenye maswali, kwenye kujiuliza, inakuwaje sasa, unawezaje kumanage kazi zako wewe, kazi za group, lakini pia huduma, unawezaje?
Yeah. Ndio. Ndio. Na napenda kumshukuru Mungu kwa sababu nimelelewa katika familia ambayo ina misingi bora. Wazazi wetu wamekuwa wakitulea kwa kujua wakati fulani ni wakati wa kufanya nini katika maisha yako. Kwa hiyo tumekuwa tukijua jinsi ya kuprioritize na jinsi ya kupanga muda wa kila kitu kifanyike.
Okay. Mm.
Kwa sababu mimi naamini na sisi familia yetu tunaamini kwamba binadamu tumeumbwa lakini tuna uwezo wa kufanya vitu vikubwa.
Ndio.
Kama Mungu anasema kwamba ametuumba kwa image yake na tuna nguvu za kucreate.
Ndio.
Kwa hiyo ukitenga tu muda wa kila kitu inawezekana. Ukatenga muda wa kufanya mambo ya Mungu yanafanyika. Siku za kawaida Jumatatu mpaka Ijumaa kuna vitu vingi sana unaweza kufanya.
Ndio.
Kwa hiyo ni yote kwa ajili ya utukufu wa Mungu na vyote vipo katika uwezo wetu ambao Mungu ametupa.
Vizuri. Safi sana. Sasa Jessica, unajua mimi ni kwenye account yenu ya J-Sisters nimeingia nikaona pale Julia Wedding, lakini mimi nina wachanganyaga, yani sielewagi vizuri.
Ndio.
Hebu hapa tufafanulie, nani wa kwanza, nani wa mwisho, nani wa kati?
Okay. Wa kwanza ni wale mapacha, Jacqueline and Jennifer, alafu akifuatiwa na Juliana ambaye ndo bibi harusi wetu mtarajiwa.
Oh!
Yes.
Sawa sawa.
Alafu nikifuatiwa na mimi Jessica.
Safi sana. Na labda sasa kupitia dada zako ambao wako huko tayari Marekani, wewe unajifunza kitu gani na labda unaona nini kupitia wao? Kitu gani ambacho ukiwa nao unajifunza?
Kwanza, kwa sababu sisi ni kikundi kimoja cha tumezaliwa baba mmoja mama mmoja, ni ndugu. Kwa hiyo nikiwaona na nikifikiria ambapo Mungu ametutoa na ambapo Mungu anatupeleka kwa kupitia muziki wa Injili wa gospel, nikiwa nao napata faraja kwamba neno la Mungu linatimia.
Yeah.
Bado tuna uwezo wa kufanya vile ambavyo Mungu anatuwezesha kufanya. Kwa hiyo ninaona living testimony nikiwa nao, na bado najifunza na bado na appreciate na mshukuru Mungu sana kwa hilo, kwa sababu sio wengi ambao wanaweza kukaa kwa pamoja, especially ndugu ambao wamesimama kweli katika Mungu na wamesimama kweli kulihubiri neno la Mungu.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo nakuwa nafarijika sana nikimtukuza Mungu. Yeah.
Kwa hiyo kwa huku Dar es Salaam sasa Tanzania, wewe kwenye mialiko unakuwa unaenda mwenyewe.
Ndio.
Na wale kule wao wanakuwa wanaenda watatu watatu.
Ndio.
Vizuri sana.
Yeah.
Na natamani sana niweze kufahamu kiundani zaidi kuhusiana na huduma yenu kwa sasa hivi.
Yeah.
Kuna baadhi ya nyimbo ambazo mlikuwa mmeziachia, watu wengi sana wamezipenda, Nipokee pamoja na nyimbo nyingine ile.
Ndio. Ndio.
Natumai nyinyi kama J-Sisters sasa mnajipanga kupeleka mziki wenu wapi? Maana kile kipindi ambacho mlikuwa kimya kwa muda mrefu sana, mkaja na ile Nipokee, watu wakaona kweli jamani J-Sisters wapo na wanaweza, wana nguvu.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa sasa hivi mnajipangaje kufika mbali zaidi?
Kama watu wamekuwa wakitufuatilia kiundani na vizuri zaidi hata kupitia mitandao, tulipost video ambayo tuliimba Marekani. Dada zangu waliimba, mimi nilikuwa hapa. Katika hizo video tumeimba nyimbo yetu mpya ambayo inaitwa Yawe, ambayo hatujaizindua, lakini walialikwa kwenye live concert ambao waimbaji wa Afrika wa gospel, Joe Praise na wengine wengi walikuwepo, J-Sisters wakaimba.
Ndio. Wow.
So tulitambulisha nyimbo yetu hiyo mpya hapo.
Yes.
Yes, lakini tuko mbioni kurelease ile video ya Ni Wewe, nyimbo ya kuabudu ambayo tumetoa baada ya Nipokee, na hiyo nyingine ambayo ni ya kudance inaitwa Yawe.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo Yawe itakuja kuachiwa lakini bado muda wake.
Yes, itakuja kuachiwa officially.
Vizuri. Safi. Na kwa sasa hivi album ipi ambayo ipo na inapatikana?
Sasa hivi tuna album ya tatu ambayo inaitwa Chukua Ushindi, Take the Victory, ambayo inapatikana katika safinamusic.com na wasafimusic.com.
Vizuri. Mimi natamani sana niweze kufahamu kuhusiana na mziki wenu.
Ndio.
Kuna baadhi ya waimbaji wanakuwa wanashirikiana kwa pamoja, wanakaa kwa pamoja, lakini J-Sisters nyinyi kama nyinyi, yani mnapata muda gani, saa ngapi wa kuweza kukaa na waimbaji wenzenu, kushirikiana na kujifunza vitu?
Yeah. Tunapata muda, sema sio mkubwa sana kwa sababu wengi wamekuwa nje ya nchi, lakini mimi kama mimi nikiwa hapa Tanzania nakaa, kuna mialiko mingine ambapo naendaga nakaa na waimbaji wenzangu, Paul Clement, Good Luck. Kwa hiyo ni sehemu mbalimbali ambazo tunakutana katika majukwaa. Yeah.
Safi. Na kwa sasa hivi mziki wa injili wa hapa nyumbani Tanzania, sidhani kama unafahamu mziki wa injili sasa hivi umekopa una majungu.
Yeah.
Umekopa una majungu, watu wanaongea, watu wanasemana, watu ukitoa wimbo wanakusema wimbo wako mbaya au wanakuambia wimbo wako mzuri. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo, au wanakuambia wewe mafuta yameisha sasa hivi.
Ndio.
Vitu kama hivyo unavizungumziaje?
Yeah. Okay, mimi labda ningependa tu niseme hiki. Kila mpaka mafuta ambao ni mtumishi wa Mungu, mwimbaji, mchungaji, ana kusudi mbele za Mungu. Na kama anafanya kusudi hilo, hahitaji sana kusikiliza maneno ya watu.
Ndio.
Yes, kwa sababu ukishajitambua wewe ni nani, ukishajitambua kwamba lengo lako ni nini, unamwimbia nani, mambo mengine sidhani kama anaweza kukatisha tamaa. Nikae weponi, nikae weponi mwako, nijue wema wako,
Nijue wema wako,
wema wako, nikae weponi, poni mwako, nijue wema wako,
nikae weponi mwako, nijue wema wako,
wako. Leo sasa nipokee Baba, nakuja mbele zako nipokee Yesu, roho yangu Bwana ipokee, wewe sina cha kukulipa wewe.
we. Kama ambavyo mtazamaji umetuona tumeimba vizuri sana, lakini J-Sisters wamekuwa ni watu ambao wanasapoti Watanzania, wanasapoti jamii, wanasapoti mtu yoyote yule ambaye yuko kwenye hali ya chini. Tuliona Jessica alikaribishwa Kisarawe, akaenda pale kwa Mheshimiwa Jokate Mwegelo, akaenda pale akasupport Na imani mtazamaji ulibarikiwa sana, lakini licha tu ya huko Kisarawe na kuna sehemu mbalimbali ambazo wanakuwa wanaenda waimbaji wa injili wapendwa, mimi mpendwa, mimi mpendwa, wewe ambao unanitazama kusapoti sijui wajane, yatima na nini, tunakuwa tuna moyo mgumu sana, mzito sana. Lakini natamani nifahamu kutoka kwake Jessica, moyo huo wameutoa wapi? Wamerisi wapi wenzetu, wakati sisi hatuna hizo desturi wapendwa sisi kwenda kusupport watu wajane na vitu kama hivyo?
Ni kweli ulichosema. Sisi tumekuwa na kipaumbele sana kwenye kusikiliza matatizo ya jamii yanayotuzunguka, kwa sababu tukiangalia tena inaanza katika kiroho, mambo ya kiroho, mambo ya Ukristo. Sisi kama wateule wa Mungu, Yesu mwenyewe alikuja, aliacha enzi, akafanyika kama sadaka. Mungu alimruhusu kutoa. Kwa hiyo utoaji umeanza mbinguni, ni tendo la kimungu kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho Wakristo tunatakiwa kiwe cha kawaida. Sisi Wakristo tunatakiwa tuwe ndo watu wa kwanza kujitolea na kwa watu wengine, kwa sababu imani yetu imekaa katika utoaji.
Ndio.
Kwa hiyo sisi kama J-Sisters hatuna budi bali kusaidia jamii ambayo imetuzunguka, kwa sababu kutoa of course ni moyo, lakini ni tendo la imani. Yes.
Sawa sawa. Na sasa unazungumzaje kwenye mziki wa injili kuwaambia, maana nyie tayari mmeshajaribu, labda watu ambao hawajajaribu na wanahisi labda uwe na pesa nyingi sana, uwe sijui una mamilioni uende ukatoe, labda unawaambia nini?
Yeah. Mimi ningependa kuwashauri kwamba toa kile ulichonacho. Haijalishi una nini. Mwingine labda hana fedha lakini ana kipaji fulani ambacho akikifanya na akakitoa kama sadaka inakuwa ni sadaka nzuri mbele za Mungu na ambayo itakubalika mbele machoni pa watu.
Ndio.
Kwa hiyo jitolee kwa kitu ambacho unacho. Sio lazima uwe na kitu kikubwa labda. Yes.
Sawa, mtazamaji, ni kushukuru kwanza kabisa Jessica kwa kuweza kufika mahali hapa, lakini hebu tuambie kwa mwakani kuna vitu gani vikubwa sana ambavyo mmeviandaa J-Sisters kuweza kuvipokea?
Asante sana. Kwa sasa kitu kikubwa ambacho ni ndio mawazo yetu na malengo yetu sisi kama J-Sisters ni tamasha.
Tamasha.
Tamasha. Kwa hiyo tupo njiani kabisa kweli kutengeneza tamasha kubwa ambayo halijawahi kutokea.
Kabisa.
Yes.
Na itafanyikia hapa au kule Tanzania?
Itafanyikia Tanzania. Mkoa, mahali itakuwa surprise.
Itakuwa surprise kwa kweli, maana mngelifanyia Marekani.
Surprise, lakini Tanzania.
Afadhali itafanyikia Tanzania, kwa sababu kiukweli kabisa hata sisi wadau wa Gospel on Air na watu wengine wengi tunatamani tuje kuwaona J-Sisters, unajua, na pia tuweze kubarikiwa, maana kuna mtu leo hii Jessica hapo ulipo hajakuwahi kukuona live, kwa anatamani akuone live kabisa, yani aone unavyofanya huduma, unavyocheza, unavyofanya nini na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Lakini pia nikushukuru sana kuweza kufika mahali hapa na Mungu akubariki sana. Na pia kuna mtu ambaye anatutazama anataka kujua mitandao ya kijamii mnapatikana vipi, pamoja kwenye YouTube pamoja na mawasiliano.
Ndio. Yeah. Okay. Kwanza nishukuru sana kwa kuchukua muda wako mpenzi mtazamaji kwa kutusikiliza mahojiano yetu kuhusiana na J-Sisters, lakini pia unaweza kutufuatilia zaidi kupitia mitandao ya kijamii. Instagram ni official J-Sisters, YouTube ni official J-Sisters, Facebook ni J-Sisters in Gospel, na katika Facebook ni official J-Sisters in Gospel.
Lakini pia una page yako, na pia nimekumbuka kitu, lakini pia mnafanya duka la nywele.
Ndio.
Nizungumza hapo mwanzoni, mna nywele, mna asali, mna nini, na hivyo vitu pia watu wakitamani kuweza pia kupata wanafanyaje?
Ndio, ndio. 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 Wakitamani sana kupata bidhaa zetu, tuna namba za simu ambazo ziko katika page zetu. Page yangu binafsi ni Smile of Faith ambayo iko Instagram. Tumeweka namba zetu za simu pale na mtu anaweza kupata bidhaa zetu zote ambazo tunauza.
Safi sana. Mimi nikushukuru sana kuweza kufika.
Asante sana Judy.
Mungu akubariki mno.
Mungu akubariki na wewe.
Safi sana mtazamaji, leo mimi niko hapa na Jessica kutokea J-Sisters. Tumepiga story, tumebarikiwa, tumejifunza mengi sana, na imani wewe mtazamaji wa Gospel on Air utakuwa umebarikiwa pia. Kuna comments mbalimbali ambazo mlikuwa mmezituma moja kwa moja, ni comments nyingi nyingi sana kiukweli. Kuna mwimbaji wa gospel hip hop anaitwa Fundi wa Yesu alituma comment yake akasema Tubarikiwe sana, shukrani sana. Lakini pia kuna waimbaji ni wengi mno, siwezi nikawataja wote. Kuna mwimbaji, kuna mdau tu anaitwa Agnes Official, naye pia ametuma comment yake akatuambia tubarikiwe sana Gospel on Air. Lakini pia kuna Neema Mdosa pia naye alicomment. Lakini pia watu ni wengi, kina Judia Hamisi, waimbaji wa gospel hao, na Watanzania wengi sana sana sana, kina Mesha, kina nani, wengi mno. Nikianza kuwa mention hapa sitamaliza leo. Shukrani sana kwa ambaye unaposti kazi zetu, shukrani sana kwa ambaye unaendelea kutufuatilia, shukrani sana kwa ambaye unatutazama kila kukicha, shukrani sana ambaye sisi ni wageni wako mtazamaji, tunabarikiwa na wewe na kila kitu kinakuwa poa kabisa. Kwa majina yangu naitwa Judy Njole. Usiache kupitia Gospel on Air, Facebook, Instagram, kote huko Gospel on Air, Praise TV usiache pia kupitia kutufollow Official Judy, pia usiache kutufollow na kufuatilia pia. Sina la ziada hapa ndani za studio za Praise TV, nikutakia wakati mwema, tukutane tena wakati mwingine kupitia Gospel on Air. Bye.